Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Faslun, somo la leo, walightisalatu almasnunatu 17 ghuslan, majosho ya sunna, majosho yaliyosuniwa ni majosho 17. Yani kuna aina 17 za kuoga ni sunna, sio wajibu, ni sunna kuoga kwenye occasion 17. Ghuslul jumuati, kwanza ni josho la Ijumaa. Siku ya Ijumaa kukoga ni sunna. Wal idaini, na kwenye idi mbili kukoga kwa ajili ya kwenda kwenye Idi al-Adha au Idul Fitri ni sunna. Walistisqai, na kuoga kwa ajili ya kwenda kuomba mvua, swala ya kuomba mvua, wanaoenda kushiriki hiyo swala ni sunna waoge. Walkhusufi walkusufi, na wanapojumuika watu kuswali swala ya kupatwa mwezi au kupatwa jua ni sunna kabla ya kwenda huko kuoga. Walghuslu min ghusli lmayiti, na kuoga baada ya kuosha maiti ni sunna. Ukishaosha maiti, ukitoka kwenye kazi hiyo, sunna na wewe ukaoge, ni sunna. Walkafiru idha aslama, na kafiri anaposilimu, akitoka kwenye ukafiri akaukubali Uislamu ni sunna aoge. Walmajnunu walmughma alaihi idha afaqa, na mwenda wazimu, mgonjwa wa akili au mtu aliyeghumiwa au kazimia ile akili yake ikawa haipo, inaporudi akili yao ni sunna nao waoge. Kama chizi kapoa baada ya matibabu, basi baada ya kupoa aoge. Mtu alizimia akapoteza fahamu, baada ya kurudi akili yake ni sunna aoge. Walghuslu inda lihrami, na josho wakati wa kuhirimia hija. Pale unapoenda kwenye miqati kutaka kuhirimia hija ni sunna uoge. Walidukhuli Makka, na kuoga kwa ajili ya kuingia kwenye haram ya Makka. Kabla ya kuingia kwenye haram ni sunna uoge. Walilwukufi biarafa, na pia ni sunna kuoga kwa ajili ya kwenda kusimama Arafa. Kwa hiyo ukitoka Mina unakusudia kwenda Arafa, unaoga. Walilmayiti walilmabiti bilmuzdalifa, na pia ni sunna kuoga kwa ajili ya kwenda kuupitisha usiku kwenye eneo la Muzdalifa. Hayo yote ni mambo ya Maka huko. Waliramyi ljimarati thalathi, na pia ni sunna kwa ajili ya kwenda kufanya ile ibada ya ramyu aljimarati, kwenda kupiga mawe kwenye zile jimarati ni sunna pia kabla ya kwenda kule uoge. Walitawafi, na pia ni sunna kuoga kwa ajili ya kufanya tawafu. Walisai, pia ni sunna kuoga kwa ajili ya kufanya sa'i baina Safa na Marwa. Walidukhuli madinati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pia ni sunna kuoga ukitaka kuingia Kwenye mji mtukufu wa Madina. Hizo ni sehemu ambazo mtu anasuniwa kuoga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walightisalatu almasnunatu, na majosho yaliyosuniwa, 17 ghuslan, ni majosho 17. Mwahala 17 ni sunna mtu kuoga. Ghuslul jumuati, josho la Ijumaa. Ameweka namba 5 kwenye mabano juu hapo ndogo. Tukishuka chini uthibitisho wa hilo anasema rawa al-Bukhari wa Muslim, wamesimulia hadithi Bukhari na Muslim ya ule usunna wa kuoga siku ya Ijumaa. Kwa upande wa Bukhari ni hadithi ya 837 na kwenye Sahihi Muslim ni hadithi ya 844. Yani hadithi ndo hiyo hiyo, lakini huyu kaiweka kwenye ukurasa wa 837 na huyu Muslim inapatikana kwenye ukurasa wa 844. Wa ghairihima, lakini hadithi hii wameitoa muhadithina wengine zaidi ya Bukhari na Muslim. Ani ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, hadithi hii imesimuliwa na Abdullah ibn Umar, huyu ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Qala, kasema Abdullah ibn Umar, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, idha jaa ahadukum ila aljum'ati, mmoja wenu anapokuja msikitini kukusudia swala ya Ijumaa, falyaghtasil, aoge huko nyumbani. Anakusudia kuja Ijumaa, basi aoge. Walimuslimi, na hadithi hii huku kwa Muslim imekuja na maneno tofauti kidogo. Hii ya Bukhari inasema idha jaa ahadukum, ya Muslim inasema idha arada ahadukum an ya'tiya aljumua, anapotaka mmoja wenu kuja Ijumaa, falyaghtasil, aoge. Wasarfuhu anil wujubi khabaru Tirmidhi, hii kuoga siku ya Ijumaa kilichoitoa kwenye uwajibu, yani tunasema si wajibu, si faradhi kuoga siku ya Ijumaa, lakini usafi ni kitu muhimu na inakataliwa sana kwenye mikusanyiko maudhi. Sio unaenda kwenye kundi la watu unanuka jasho, unanuka kikwapa, una hivi. Hii mara nyingi kwenye sehemu tofauti Mtume alikuwa anakataza. Si wajibu, si faradhi. Na hapa mtunzi wa kitabu anasema kilichoondoa josho la Ijumaa kwenye uwajibu khabaru Tirmidhi, ni hadithi aliyoitoa Tirmidhi kwenye Sunanu Tirmidhi, itakuwa ni hadithi ya 497. Amesema man tawaddaa aljumuata fabiha wa ni'mat, mwenye kutia udhu nyumbani akakusudia kwenda Ijumaa anapaswa afanye hivyo mtu, na ni jambo zuri sana mtu kuja msikitini kisha kuwa na udhu tayari. Waman ightasala, na anayeoga nyumbani kabla hajaja kwenye Ijumaa, falghuslu afdal, kukoga ni bora zaidi. Kwa hiyo anaoga halafu pia atie udhu, maana ni bora mtu akiondoka nyumbani anakusudia kwenda msikitini awe yuko kamili kamili na udhu wake tayari. Kuna maneno fabiha wa ni'mat, Sheikh kayatolea ufafanuzi, anasema yani hiyo fabiha fabisunna, Fabisunnati akhadha wa amila. Ilo neno fabiha anasema maana yake fabisunnati akhadha wa amila, anayetia udhu nyumbani kabla ya kuja kusali Ijumaa, basi kashikamana na sunna vizuri. Huo ndo mwenendo wa Mtume na kafanya jambo zuri sana, amali hiyo ni njema sana. Wa ni'mati sunna, na huo ndio mwenendo bora zaidi, ni mwenendo bora ulioje. Ndio maana ya fabiha wa ni'mati, kafata utaratibu ipasavyo na kafanya jambo jema, kujitoharisha nyumbani kabisa. Kwa hiyo josho la kwanza la sunna ni la siku ya Ijumaa. Akasema wal idaini, pili ni josho kabla ya kwenda kusali Idi, Idi zote mbili, kubwa na ndogo. Namba 6 chini hapo anasema rawa Malikum fil Muwatta'i, Imam Malik amesimulia hadithi kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Muwatta, juzuu ya kwanza sahifa ya 177. Amesema anna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, hakika ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, ndo huyo aliyesimuliwa hapo juu. Kana yaghtasilu yawma alfitri, siku ya Idi alfitri alikuwa anaoga mapema nyumbani. Kabla an yaghdu ila almusalla, kabla hajenda panaposaliwa Idi. Inaitwa musalla kwa maana kama tunavyofahamu sunna ya swala ya Idi husaliwa uwanjani, wanakuja watu wazima, watoto, wanaume, wanawake. Kwa hiyo pale panaitwa musalla. Kwa hiyo kabla hajenda kwenye eneo linaloswaliwa alikuwa anaoga mwenyewe vizuri nyumbani. Na Abdullah ibn Umar anasifiwa kwamba alikuwa haachi katika lolote aliloliona kwa Mtume, anamuiga kubwa kwa kubwa, dogo kwa dogo. Kwa hiyo waliosimulia wanasema Abdullah ibn Umar alikuwa siku la kusali. Waqisa biyaumi alfitri yaum al-adha, watu wakasema Idi ni Idi tu, kama Idi alfitri ni sunna kusali na Idul Adha ni sunna kusali vile vile. Kwa hiyo josho la pili la sunna ni kuoga siku ya kwenda kusali Idi. Walistisqai, la tatu ni kuoga kwa ajili ya swala ya kuomba mvua. Ukiingia ukame, kiongozi wa Waislamu akawahamasisha watu waende kusali swala ya kumwomba Allah alete mvua, basi wanaokwenda huko ni sunna waoge, bimaana waende wakiwa nadhifu. Walkhusufi walkusufi, pia kwenye mkusanyiko wa swala ya kupatwa mwezi au kupatwa jua, wanatakiwa watu wanaokwenda kwenye mkusanyiko huo waoge vizuri, wawe wanadhifu. Namba 7 chini hapa ameweka shekhe, anasema lam ajid dalilan naqliyan, sikupata dalili ya kunukuu kama anavyoonyesha huku juu, hadithi ya fulani inasema hivi. Kwenye hili la swala ya kuomba mvua, swala ya kupatwa mwezi, swala ya kupatwa kwa jua, anasema lam ajid dalilan naqliyan, sikupata dalili iliyonukuliwa nikakuwekeeni hapa. Listihbabi hadhihi al-ightisali thalatha, ya ule upendezeshwaji wa kuoga kwa ajili ya swala hizi tatu, kupatwa kwa mwezi na jua na swala ya kuomba mvua. Dalili ya kunukuu hakuipata. Walaalla alulamau, na huenda ikawa hawa wanawachuoni qalu bistihbabiha, wamesema ule usunna wa kuoga kabla ya hizo swala. Maana yeye hapa kaandika hichi kitabu chake Kwa kunukuu maneno ya wale mujtahidina kwenye hili, anasema analikuta ni sunna kuoga, ila dalili ya kunukuu kwenye hili hakuipata. Alichokiona ni kwamba wamesema wanawachuoni ni sunna kuoga kabla ya hizo swala, kabla ya hiyo mikusanyiko. Sasa anasema walaalla, huenda ikawa alulamau, wanawachuoni, qalu bistihbabiha, wamesema usunna wa kuoga kwenye swala hizo, qiyasan ala aljumuati wal aidaini, kwa kuchukua kiasi, kupima, kulinganisha kwenye Ijumaa na Idi mbili. Ule ni mkusanyiko wa watu na huu ni mkusanyiko wa watu. Nasema ukienda kwenye mkusanyiko wa watu uwe msafi, usende ukakirihisha watu. Liannaha, kwa sababu fi maanaha min haythu mashru'iyyati lijtimai, min haythu mashru'iyyati liljamaati fiha, huenda wamechukua kiasi ya sala ya Idi na Ijumaa, kwa sababu kitendo kinachofanyika kwenye sala ya Idi na Ijumaa ndicho kinachofanyika hapa, watu kukusanyika pamoja wakafanya ibada ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huenda wamechukua kiasi kama wanavyooga kwa ajili ya swala ya Idi au Ijumaa, ni sunna vile vile wakija kwenye mikusanyiko kama hii wawe wasafi, waoge. Nasema walaallaha, huenda ikawa walaalla alulama, huenda wanawachuoni, qalu bistihbabiha, wamesema usuna wa kuoga kwa ajili ya swala ya kuomba mvua na kupatwa kwa jua na mwezi, qiyasan ala aljumuati wal idaini, wamefanya kiasi wakailinganisha na Ijumaa na Idi mbili, liannaha fi maanaha, kwa sababu kusimama kusali swala ya kuomba mvua au kupatwa kwa mwezi au kwa jua, maana ya kitendo hichi min haithu mashru'iyati aljamaati fiha, ni kama vile ilivyo ule usharia wa swala ya jamaa, watu wanakusanyika kwa wingi pamoja. Wajtimai nasi laha, na watu wengi huwa wanakusanyika kwenye eneo moja kwa ajili ya hicho kinachofanyika pale. Kwa hiyo kama inavyofanyika kwenye Ijumaa au Idi, na mikusanyiko hii mingine inakuwa inafanana, kwa hiyo jambo lile linaingia kwenye usunna. Walghuslu min ghusli lmayiti, na sunna pia kuoga ukimaliza kuosha maiti. Walghuslu, na katika sunna ni josho, min ghusli lmayiti, baada ya kuosha maiti. Hili anao ushahidi au dalili ya kunukulu. Namba 8 chini hapo anasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imesimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal, amenukuu maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ghassala mayitan falyaghtasil, mwenye kuosha maiti baadaye na yeye aoge. Waman hamalahu, na yule ambaye hakumuosha lakini kambeba tu, umebeba maiti kupeleka sehemu nyingine, falyatawadda, basi atie udhu. Yote hayo ni sunna, sio wajibu. Rawahu al-khamsatu, hii wameirawi maimamu watano wale wa hadithi. Wa hasanahu Tirmidhi, Tirmidhi kasema hii ni hadithun hasan, hadithi nzuri. Kwa Tirmidhi ni hadithi ya 993. Wasarrafahu anil wujubi ghair khabaru al-Hakim. Na hii habari ya kuoga baada ya kuosha maiti au kutia udhu baada ya kubeba maiti imeondolewa kwenye uwajibu. Hatusemi ni wajibu kwa sababu ya hadithi ya Imam Hakim. Hakim amesimulia kwenye kitabu chake juzuu ya kwanza, nadhani Mustadrak, Juzuu ya kwanza ukurasa wa 386 amesema laisa alaikum fi ghusli mayitikum ghuslun idha ightasaltumuhu, hamulazimiki. Haya ndo maneno yaliondoa uwajibu, sio ukasema lazima uoge, lazima utie udhu. Maneno haya ya Hakim yananukuliwa kwamba Mtume ametoa maelekezo, laisa alaikum fi ghusli mayitikum, hamulazimiki munapoosha maiti wenu ghuslun, kuoga nyinyi wenyewe, yani si lazima. Idha ightasaltumuhu, mnapoosha maiti wenu. Kwa hiyo kwa sababu si wajibu, si lazima, ikaambiwa ni sunna, kwa sababu kuna tamko alilolileta hapo juu kwamba mkiosha maiti wenu basi ogeni. Ni kwamba anapenda hivyo Mtume, ni sunna. Na mkiwabeba maiti tieni udhu, na hiyo ni sunna. Hajalazimisha akasema lazima ifanywe hivyo. Jengine katika majosho ya sunna, walkafiru idha aslama, ni sunna kwa kafiri kuoga pale anaposilimu. Anauaga ukafiri, anaingia kwenye Uislamu awe msafi. Ni sunna kuoga kafiri anaposilimu. Pia na yeye si lazima, ni sunna, yani inapendeza afanye hivyo. Namba moja hapa chini anasema dalili ya kunukuu ya jambo hilo la usuna wa kuoga kwa kafiri anaposilimu. Rawa Abu Daud, amesimulia hadithi Imamu Abu Daud, ni hadithi ya 355. Wa Tirmidhi, na Tirmidhi pia amesimulia hadithi hiyo. Kwa Tirmidhi ni hadithi ya 605. An Qais ibn Asim radhiyallahu anhu qala, wamenukuu maneno ya Qais ibn Asim, Allah muiradhi. Huyu Qais ibn Asim ni sahaba, yeye ndo aliyesema maneno haya. Qala, kasema Asim, ataitu nabiyya sallallahu alayhi wasallama, nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama, uridu lislama, nataka kusilimu. Yani wakati huo kafiri keshaiona haki, kenda kwa Mtume kwa nia ya kusilimu. Ataitu nabiyya sallallahu alayhi wasallama uridu lislama, nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama anisilimishe, nataka kusilimu. Fa amarani an aghtasila bima'in wa sidrin, akaniamrisha Mtume nikaoge kwa maji na sidri. Sidri ni majani ya mkunazi, yanatumika kama sabuni, yanatakasa, yanatakatisha. Kwa hiyo badala ya sabuni kama tulivyozoea sisi za maizi, wakati huo vilikuwa vinatumika vitu vya kienyeji yenyeji tu, mbegu mbegu za miti kusafishia kama ngozi, kufanyia dibaghi, majani ya miti. Kwa hiyo akaambiwa akaoge kwanza kwa maji na sidri. Wa huwa, na hiyo sidri, waraqun matruhu, waraqun mathun, ni majani yaliyopururwa kwenye vitawi vya mti. Yale majani chukua, fikicha, jisugulie. Min shajarin muayyanin, yanatoka kwenye mti maalum, ndo huo mkunazi. Majani yanatolewa kwenye vitawi vyake, mtu anayasokota, anajisugulia nayo, au anasugulia pahala anapotaka kupasafisha. Kwa hiyo aliamrishwa afanye hivyo na akafanya hivyo. Qala Tirmidhi, Tirmidhi ambaye ni mmoja katika marawi wa hadithi hii amesema, qala Tirmidhi, Tirmidhi amesema baada riwayatihi alhadithi, baada ya kuiandika hadithi hii au kuiripoti hadithi hii, akasema Tirmidhi, wal amalu alaihi inda ahli alilmi, kulifanyia kazi jambo hili kwa wasomi. Ahlul ilmi ni wale ambao elimu ndo fani yao. Kulifanyia kazi jambo hili kwa wasomi, yastahibuna lirrajuli Idha aslama. Wasomi wanapendekeza hili, mtu mwanamme anaposilimu afanye hiyo suala la kujitaharisha kuoga. An yaghtasila, aoge, wa yaghsila thiyabahu, na nguo zake alizotoka nazo ukafirini azifue. Wasomi watu wa ilmu wamependezesha mtu akisilimu yeye mwenyewe anaoga na zile nguo zake anazitaharisha, anazifua. Anakuja kwenye Uislamu akiwa msafi moyo wake, mwili wake na nguo zake. Walam yajibu lghusli liadami amrihi sallallahu alayhi wasallama kullu man aslama bihi. Anasema na hili nalo si wajibu, si lazima aoge mtu au afue. Kilichofanya jambo hili lisiwe lazima ni kwamba Mtume hakumuamrisha kila aliyesilimu kuoga. Baadhi kawaambia waoge, lakini wengine wamesilimu hivyo hivyo, hawakuambiwa waoge wala wafue. Kwa hiyo hii ndo tunaona si wajibu, isipokuwa ni sunna. Jengine katika majosho ya sunna, walmajnunu walmughma alaihi idha afaqa, na mgonjwa wa akili au mtu aliyeghumiwa pale inaporudi akili yao. Kama mgonjwa wa akili kapoa sasa hivi akaonekana yuko vizuri, basi anaoga. Mtu alizimia au alipoteza fahamu kwa sababu moja au nyingine, ikirudi fahamu yake ni suna aoge, ndo afanye mambo mengine. Na hili nalo lina maelezo hapo chini. Namba 2, lakini hiyo kwanza hatujamaliza hiyo ya mtu kusilimu. Walam yajibu alghusli liadami amrihi sallallahu alayhi wasallam min kulli man aslama bihi. Tulifikia hapo, tushamaliza. Hii kuoga kwa mtu aliyesilimu sio wajibu. Kilichoondosha uwajibu kwenye kuoga kwa mtu aliyesilimu ni kwamba Mtume hakumuamrisha kila aliyemsilimisha kufanya hivyo. Kwa hiyo wengine aliwaambia aoge na wengine hawakuoga. Hilo jingine, walmajnun walmughma alayhi idha faqa, ni sunna kuoga kwa mtu mgonjwa wa akili au mtu aliyepoteza fahamu pale watakaporejewa na akili yao, ni sunna waoge. Lima rawahu al-Bukhari wa Muslim. Pia uthibitisho wa hili ni hadithi ambayo ameirawi Bukhari na Muslim. Kwa Bukhari ni hadithi ya 655 na kwa Muslim ni hadithi ya 418. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi hiyo ameisimulia mama Aisha radhiyallahu anha akisema, thaqula Rasulullah sallallahu alayhi wasallama faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallama alizidiwa, yani haya ndo maradhi yake aliyoondokea duniani, na aliugulia kwa huyu mama Aisha mke wake, na yeye mama ndo anasimulia. Qalat, anasema thaqula Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alizidiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na homa. Faqala, akasema pale alipopata fahamu, alipozinduka, akasema asalla nnasu, watu weshasali. Maana yeye ndo imamu, watu msikitini muda umefika, wanamsubiri imamu. Imamu mgonjwa, na nyumba yake Mtume iko jirani na msikiti, yani ukuta wa msikiti ndo umetenganisha nyumba yake anayoishi na msikiti. Kwa hiyo watu wanasubiri Mtume aje asali, Mtume anaumwa. Sasa kwa sababu ya umuhimu wa sala na kuzingatia jukumu lake kama kiongozi au imamu, akauliza asalla nasu, watu weshasali? Fakulna, tukasema. Nani? Mama Aisha, kwa sababu ndo yeye anaona msikitini watu wanamsubiri imamu.
Alipouliza faqulna la, tukamjibu hawajaswali. Hum yantadhirunaka ya Rasulallah, watu wanakusubiri wewe ya Rasulallah, wanamsubiri imamu ndo weye. Faqala, Mtume akasema, dau li maan fil makhdabi, niwekeeni maji kwenye bakuli, niwekeeni maji kwenye bakuli au tuite beseni. Almakhdabi maana yake ni chombo cha kuwekea maji. Bimaana alikuwa akili yake iko mbali kwa maradhi, kapoteza fahamu. Aliporudiwa na akili yake, la kwanza kauliza swala, watu weshaswali? Wakamwambia la, watu hawajaswali, wanakusubiri, na mtu wenyewe ndo mgonjwa. Kwa hiyo akaagiza awekewe maji kwenye hilo beseni au chombo cha maji. Dau li maun fil makhdabi, niwekeeni maji kwenye chombo. Qalat, Mama Aisha ambaye ndo anasimulia akasema, fawadana, tukaweka yale maji kama alivyoagiza. Faghtasala, akaoga, kwa sababu akili ilikuwa haipo, alikuwa unconscious. Alipopata akili, kabla ya kufanya mambo mengine, kaagizia maji aoge na akaoga. Thumma dhahaba liyunawia, halafu akaenda eneo la msikitini, akawape maelekezo watu angalau swalini. Kaondoka nyumbani akaelekea eneo la msikiti, liyunawia, ili awape maelekezo watu waswali, muda unaenda. Fa ughmi alaihi, kabla ya kufanya hivyo akaghumiwa tena, bimaana akili ikamuondoka kwa maumivu, akapoteza fahamu. Thumma afaqa, baadaye akazinduka, akarejeshewa akili yake. Faqala, akili iliporudi akasema, asalla nasu, watu weshasali? Fakulna la, tukamjibu bado hawajasali. Hum yantadhirunaka ya Rasulallah, wanakusubiri wewe ewe mtume wa Allah. Faqala, mara ya pili hiyo mtume akasema, dau li maun fil makhdabi, niwekeeni maji kwenye chombo. Qalat, mama Aisha anasema, fafaalna, tukatekeleza agizo lake, tukamwekea maji. Faghtasala, akaoga. Thumma dhahaba liyunawia, halafu akaelekea msikitini awape watu maelekezo nini wafanye. Kama yeye hawezi, basi watu wasiache kusali kwa sababu imamu hayupo, awape maelekezo nini wafanye. Fa ughmiya alaihi, kabla ya kufanya hapo mara ya pili akazidiwa tena, akazimia. Thumma afaqa, alafu baada ya muda kidogo akili yake ikarudi. Tunachothibitishiwa hapa ni kwamba akili ikaondoka, inaporudi uoge. Ndicho Mtume alichofanya. Akili ilipoondoka kwa maumivu, alipopata akili kaulizia jambo muhimu, akaambiwa halijatendeka. Ili likatendwe, kaagiza maji kwanza aoge, halafu ndo ende angalau atoe maelekezo. Sasa kuna maneno hapa yaliyotumika, shekhe ameyatolea tafsiri zake. Thaqula, yani ishtadda maradhuhu, alizidiwa, maradhi yake yalimzidi Mtume. Na kuna neno almakhdabi au mikhdab, hii maana yake wi'aun kana tughsalu fihi thiyab, ni chombo ambacho kilikuwa kinatumika kuoshea nguo. Ndio nikasema kama kwa sasa beseni kubwa hivi linatiwa maji, nguo zinaoshewa humo. Kwa hiyo ikataka atiliwe maji humo aoge. Na kuna neno liyunawia, liyunawia yani liyanhadha bijuhdin wa mashaqqatin, alikuwa anatoka nyumbani kwake kuelekea eneo la msikiti kwa shida na mashaka, anajilazimisha, anajikalifisha.
Ndio hiyo maana yake. Wakisa bil ighmai, pakafanywa kiasi katika kughumiwa. Aljunun, ugonjwa wa akili. Huyu hakuwa mgonjwa wa akili, lakini alikuwa anapoteza fahamu kwa maumivu au maradhi. Kwa hiyo na mgonjwa wa akili pia anapokuwa hayupo kabisa katika ulimwengu wa wenye akili, kama anapata matibabu akili ikirudi, na yeye anapaswa afanye sunna hiyo ya kuoga. Kwa hiyo wenda wazimu umekisiwa na huyu ambaye kapoteza fahamu kwa tukio tu, maumivu, machungu, majonzi na nini, yanakuwa ya kiwango cha kumfanya mtu akili yake iondoke. Ikirudi anatakiwa aoge. Kwa hiyo na mwenda wazimu naye vile vile, liannahu fi maanahu, kwa sababu wenda wazimu uko kwenye maana hii hii ya kuzimia, kuhumiwa au vinginevyo. Bal huwa aula, lakini huu wenda wazimu ni mkubwa zaidi kuliko huko kuhumiwa. Kwa hiyo akili ikirudi ni sunna mtu huyu aoge, na hii pia ni sunna, sio wajibu, lakini ni sunna aoge. Jengine katika majosho ya sunna, walghuslu inda lihrami, ni sunna kuoga wakati unapohirimia hija, kwa wale ambao Allah huwapa uwezo wa kwenda Maka. Unapokwenda kufanya ihram ni sunna uoge. Dalili ya kunukulu ya hilo namba 3 hapo chini ameiweka. Rawa Tirmidhi, amesimulia hadithi Imam Tirmidhi ambayo iko kwenye kitabu chake nambari 830, an Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu. Hadithi hiyo ameisimulia sahaba Zaid ibn Thabit, Allah amuiradhi, annahu, huyu bwana Zaid ibn Thabit, raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallama, tajarrada liihlalihi waghtasala, tajarrada liihlalihi waghtasala, alivua nguo zake kwa ajili ya ihlali yake na akaoga. Ihlali ni ile kuleta zile dhikri za talbia. Ukishahirimia unasema ile talbia kwa sauti kubwa, labbaik allahumma labbaika. Kwa hiyo Mtume alioga, halafu ndo akahirimia akaleta hiyo ihlali yake, kwa mujibu wa Zaid ibn Thabit. Liihlalihi maana yake liihramihi, kule kuhirimia kwake na kuleta hizo talbia. Waliihlali, na hiyo ihlal maana yake rafu sauti bitalbiyati inda liihrami, ni kunyanyua sauti kwa kuleta talbia pale baada ya kuhirimia. Kuhirimia ni kama kunuia kufanya ile ibada yenyewe ya hija au umra. Ukishamaliza kufanya hiyo kuhirimia, unaleta hizo talbia. Sunna nyingine ya josho, walidukhuli Maka, ni sunna kuoga kwa ajili ya kuingia kwenye haram ya Maka, eneo tukufu lile la Maka. Namba 4 hapo chini ameweka uthibitisho kwa kunukulu Rawa al-Bukhari wa Muslim, wamesimulia hadithi Bukhari na Muslim. Kwa Bukhari ni hadithi ya 1478 na kwa Muslim ni hadithi ya 1259. Wallafdhu lahu, hichi kilichoandikwa hapa katika hadithi hii imenukuliwa kwa Muslim. Ani Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi hii imetokana na sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, annahu, yeye Abdullah ibn Umar, kana la yaqdamu Makka, alikuwa haingii Maka illa bata bidhituwa, isipokuwa hupitisha usiku wake kwenye eneo la karibu ya Maka linaitwa Dhituwa. Yani kama anaenda mjini Unguja hapo, akafika hapa kwa Mabata, kuna kituo kwanza ana relax, kabla hajaingia mjini. Kwa mfano wake, umefahamiana? Anakusudia kuingia Maka, kafika pale jioni, basi analala pale Dhituwa, alafu hata yusbiha, mpaka kupambazuke asubuhi. Asubuhi kukipambazuka, yuko pale Dhituwa, wayaghtasilu, anaoga, thumma yadkhulu Makkata naharan, alafu anaingia kwenye haramu ya Maka mchana, haingii usiku, anaingia Maka mchana au asubuhi akiwa keshaoga. Wayudhkaru ani nabii sallallahu alayhi wasallama, na pia tunasimliwa kwamba Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallama annahu faalahu, ndo alikuwa anafanya hivyo. Na kama nilivyosema, Ibn Umar alikuwa anamuiga Mtume kwenye kila kitu, hata hili pia akamuona Mtume anafanya hivyo, na yeye ndo akawa akikusudia kwenda Maka huwa anafanya hivyo. Kama umeingia usiku, haingii Maka usiku, analala huku nje ya Maka, asubuhi anaoga ndo anaingia Maka. Kwa hiyo ni sunna, na hii si lazima, ni sunna kabla ya kuingia kwenye haramu ya Maka, lina eneo tukufu, kuoga. Sunna nyingine ya kuoga, walilwuqufu bi Arafa, ni sunna kuoga kwa ajili ya kusimama Arafa. Kama utaoga mwenyewe Mina, ukitoka Mina unakuja Arafa, au unakuja kuoga Arafa penyewe, maana vipo vyoo vizuri tu, alafu tena ndo unayafanya yanayotakiwa kufanywa hapo Arafa. Lakini ni sunna kuoga kwa ajili ya wukufu ya Arafa. Uthibitisho wake namba 5 chini hapo ametuwekea, rawa Malikun fil Muwatta'i, Imam Malik kwenye kitabu chake cha hadithi kinaitwa Muwatta amesimulia hadithi kwenye Muwatta juzuu ya kwanza ukurasa wa 322 iko hiyo hadithi. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi hiyo inatokana na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Kana, alikuwa Abdullah ibn Umar yaghtasilu liihramihi qabla an yahrima, anaoga kwa ajili ya ihramu kabla hajahirimia. Kwa hiyo anaoga kwanza alafu ndo anahirimia. Walidukhuli Makka, na pia Ibn Umar alikuwa anaoga kwa ajili ya kuingia Maka, kama hiyo hadithi ya hapo juu, anaoga kwanza alafu ndo aingie Maka akiwa msafi. Waliukufihi ashiyata Arafa, na pia alikuwa anaoga anapotaka kusimama mchana wake au jioni yake kwenye Arafa. Ashia ni baada ya dhuhuri na kwenda mbele. Kwa hiyo alikuwa Ibn Umar kabla ya ihramu anaoga, akitaka kuingia Maka anaoga, na akitaka kusimama Arafa anaoga. Huo ndio uthibitisho wa kwamba ukitaka kusimama Arafa ni sunna kuoga. Jengine katika majosho ya sunna, walilmabiti bimuzdalifa, ni sunna kuoga kwa ajili ya kuupitisha usiku wako kwenye eneo la Mash'aril Haram, Muzdalifa. Ukitoka hapo Arafa unaondoka pale magharibi, unakwenda kuupitisha usiku wako, kama utakesha kucha, kama utalala pale ukishachoka, lakini usiku huo unatakiwa uupitishe pale Muzdalifa. Sasa kwenda pale Muzdalifa ni sunna vile vile kuoga. Uthibitisho wa kunukulu namba 1 hapo kaweka al-asahu, kilicho sahihi kwenye fiqhi, wanawachuoni wanasema ni sunna pia kwenda pale uoge. Ina maana ukiondoka Arafa, ulipoingia Arafa ulioga, na ukiondoka Arafa uoge pia ni sunna. Yote ni kuepusha tu yale mazingira mabaya ya mwili, maana mahala mwatabu, unahangaika, jasho litatoka, usafi unahitajika sana.
Kwa hiyo hapa shekhi namba moja anasema wal asahu, kilicho sahihi hapa, annahu la yustahabu nihayatahu, annahu la yustahabu nihayatan. Kilicho sahihi anasema ama hapa Muzdalifa si sunna kufanya hivyo, lakini kwenye vitabu vya fiqhi wanafiki wanasema ni sunna, lakini huyu shekhe anasema wal asahu, al asahu, kilicho sahihi annahu la yustahabu. Hapa Muzdalifa hata si sunna kuoga. Wewe ukitoka Arafa pitisha usiku wako hapo tu, asubuhi unaswali pale Mashari al-Haram. Ukitoka hapo ndo unaenda zako tena Mina, unakwenda kwenye jamarati kupiga jamara ya kwanza ile siku ya kwanza. Kwa hiyo hapa anasema si lazima au si sunna kuoga. Kilicho sahihi ni hivyo, sio sunna, kwa maneno ya shekhe wa kitabu hichi. Jengine la josho la sunna, waliramyil jimari athalathi walitawafi, sunna kuoga kwa ajili ya kwenda kurembea jimari tatu zile na kwa ajili ya kwenda kufanya tawafu kwenye Alkaaba. Uthibitisho wa hilo namba 2 amesema almu'tamadu, hoja inayotegemewa zaidi au uzito zaidi kwenye hili, annahu la yusannu alghusla litawafi aliqna. Na hapa pia si sunna kuoga kwa ajili ya kukusudia tawafu. Anasema hapa pia si sunna, yani hakuna uzito huo kwamba pia uoge ukikusudia kwenda kufanya tawafu. Jengine walisai, pia ni sunna kuoga kwa ajili ya sai. Sai ni ile kwenda mwendo wa matiti baina ya Safa wal Marwa. Kwa hiyo pia anasema ni sunna kuoga lisai walidukhuli madinati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kufanya sai baina Safa wal Marwa, na ni sunna kuoga kwa ajili ya kuingia kwenye mji wa Mtume wa Madina sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili hakuliwekea taaliki yoyote huko chini. Hapo tumemaliza faslu ya majosho ya sunna, na hii faslu nyingine ni ndefu. Sasa tusimame hapo au tuendelee kidogo? Huku kuna faslun walmashu ala alkhuffaini jaizun bi thalathati sharait. Somo linalofuata ni kupangusa kwenye hofu mbili. Mimi naonelea bora hili tuje tulisome siku yake peke yake, tusichanganye. Leo tuishie hiyo hiyo kwenye majosho ya sunna. Faslun, narudia tena mara moja haraka haraka tumalizie hapo. Faslun, darsa ya leo, walightisalatul masnunatu, majosho yaliyosuniwa, 17 ghuslan, ni majosho 17. Ghuslul jumuati, josho la Ijumaa, yani kuoga kwa ajili ya Ijumaa. Wal idaini, na josho la sikukuu mbili, sikukuu ndogo na kubwa. Sikukuu ndogo ndo Idul Fitri baada ya Ramadhani, na sikukuu kubwa Idul Adha baada ya Hija. Ni sunna kuoga kwa ajili ya hizo idi mbili. Walistisqai, na ni sunna kuoga kwa ajili ya kwenda kwenye swala ya kuomba mvua, Walkhusufi walkusufi, pia ni sunna kuoga kwa ajili ya swala ya kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa jua. Nyewe huku kwenu huwa hamswali, mnapiga madebe tu kwamba mwezi umeshikwa na pweza mkubwa au uachie. Sunna kuswali ukipatwa mwezi na likipatwa jua. Walghuslu min ghusli lmayiti, pia ni sunna kuoga baada ya kuosha maiti. Walkafiru idha aslama, pia ni sunna kuoga kafiri anaposilimu. Walmajnunu walmughma alaihi idha afaqa, na mgonjwa wa akili au mtu aliyezimia au aliyezirai pale wanapozinduka ni sunna kuoga. Walghuslu inda lihrami, pia ni sunna kuoga wakati wa kuhirimia hija. Walidukhuli Makka, pia ni sunna kuoga ukitaka kuingia kwenye haram ya Makka. Walilwuqufi biarafa, pia ni sunna kuoga kwa ajili ya kusimama Arafa. Walilmabiti bimuzdalifa, pia ni sunna kuoga kwa ajili ya kuutumia usiku wako pale Muzdalifa. Waliramyi aljimari thalathi, pia ni sunna kuoga kwa ajili ya kwenda kurembea kwenye jimari tatu zile. Walitawafi, pia ni sunna kuoga kwa ajili ya tawaf. Ni sunna kuoga kwa ajili ya sa'i baina Safa wal Marwa. Walidukhuli madinati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pia ni sunna kuoga kwa ajili ya kuingia kwenye mji wa Mtume Madina, mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina. Kwa leo inshallah tuweke hapo. Darsa ijayo tutakuja kuingia kwenye somo la kupangusa kwenye hofu mbili. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wallahu a'lam. Naam.
Waalaikum.
Wa alaykum salam.
Hapa tulisema masala maiti kaneza wale wanaomuosha hauna mtu ajimchukua. Sasa kule kumchukua mle mle ndani kwenye nyumba au hata kama itakuwa karibu alikuwa anaenda kumzika mtu akishamaliza kule atie udhu,
Sija kufahamu.
yani tumeambiwa hapa mtu akishamaliza kuosha maiti naye aoge na kwa yule atakayemchukua inabidi akishamaliza atie udhu. Sasa ndo nauliza ile kumchukua, yani mle mle nyumbani, kama unamchukua hapa unamweka hapa, au hata kama ishaikwa kwenye janaeza, mmeichukua kwenye janaeza mkamzika, mkishamaliza kule napo watu warudi waje watie udhu.
Lugha iliyotumika ni kumchukua au kumbeba maiti. Umefahamiana? Somo tulilosoma ni sunna kufanya hivyo, sio lazima. Mshanifahamu eh? Sasa haina maana kwamba tumepewa taklifu tushamuosha maiti alafu tukaoge. Umefahamiana? Lakini kama wakati wa kufanya hivyo upo, nimeosha maiti alafu naenda kuoga. Lakini kwa siku hizi mambo yenyewe yako chap chap, papo kwa papo. Tumeosha, anatiwa kwenye sanda, tunaenda kuswalia, tunaenda kuzika. Muda wa kufanya hayo mambo mengine hatutoupata. Ndio tunaambiwa sio wajibu, isipokuwa kama time inaruhusu ni sunna kufanya hivyo. Kwa hiyo mmebeba jeneza mpaka Kwerekwe, bimaana hapo hakuna swala hapo. Basi mkiondoka pale, mtakwenda kusali, mtatia udhu, mnasali. Hata kama udhu unao, basi upitishe ile sunna tu. Una hakika udhu nao haujanitoka, lakini ni sunna kufanya hivyo ukipata time, sio taklifu, lakini ni sunna. Na jambo ukiambiwa sunna, bimaana lina fadhila zake, unapata thawabu.
Kwamba umetekeleza agizo la Mtume, umefata sunna, asabta sunna, kama vile tulivyoambiwa fabiha wa ni'ma. Haya, jingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.